Kutokamana na washairi wengi walikuwa wanakwenda ovyo, asije akaitwa mshairi. Mpaka wakati anaenda zake Masri, aliwahi kusimama akawaambia watu, raaitu nafsi tatuqu ila misri wa min duniha ardi almahamihi walfaqr wa min duniha ardu almahamihi walqafr. Jamani, nimeamka, roho yangu nafsi yangu inatamani kwenda Masri. Laqad asbahat nafsi tatuqu li misri, imepambaukiwa nafsi yangu inatamani kwenda Misri. Wakati huo yuko Iraq. Akauliza sual na kujiuliza nafsi yake, falastu adri a ila alfawzi walghina usaqu ilaiha am usaqu ila qabri. Najiuliza, I wonder, atasaal, huku Misri mimi napelekwaje? Napelekwa katika kilele cha kufaulu, utajiri, wasaa. Nafsi imetamani kwenda huko, lakini kinachonipeleka huko nini? A ila alfauzi walghina usaqu, nenda katika kufaulu na kilele cha mafanikio, am usaqu ila kabri, au ndo napelekwa kaburini hivi ndo naenda kufa huko. Waliokuja baadaye wakasema kumbe Shafii alikuwa anaona mbali, alipelekwa kwa yote mawili, alfauzu walghina walqabr. Alipata kufaulu kukubwa Masri, akawa na madhhabun jadid au qaulun jadid, akafa huko. Imam Shafi kazi kwa Masri. Yote mawili aliyoyataja yalitokea. Kwa hiyo huyu kijana aliyekuwa kule Khurasan akaandika barua kwa amiri kiongozi wa wakati huo wa Bani Umayya, alipoona kwamba mipango ya mapinduzi inaandaliwa kila kona kuipindua Daulatul Umawiya, akasema maneno haya, na haya maneno ndiyo ilikuwa nazunguka kote, lakini ndo nataka kuyasema haya maneno. Ukiyachukua ukiyapeleka kwa wanasiasa ndiyo pahala pake. Haya maneno ukiyachukua ukiyapeleka kwa ulama na mashekhe ndiyo pahala pake. Yani kwa wanasiasa ya tafiti, kwa mashekhe na ulama ya tafiti, kwa taasisi ya tafiti, kwa wanandoa yanafaa, kwa mashirika na taasisi mbalimbali yanafaa, kwa miji na majirani yanafaa, kwa majumba yetu yanafaa, kwa mahusiano yetu yanafaa. Yani ni maneno ambayo pale utakapoyadondosha yanafanya kazi. Na hali yetu ya leo inaashiria kwa maneno hayo, inaashiria kwa hali hizo. Ukitupa macho yako pahala popote, iwe uwanja wa siasa, uwanja wa taalimu, uwanja wa elimu, uwanja wa ushirikiano, uwanja wa uhusiano, uwanja wowote, maneno haya yanakwenda kukaa. Sasa yasikilize, anasema ara tahta ramadi ramida wa midha jamri, ara tahta ramadi wa midha jamri wa yushiku an yakuna lahu dhiramu fa inna an-nara bil'udaini tuzka wa inna al-harba mabda'uha al-kalamu fa in lam yudfiha uqala'u qaumin kana waqudaha juthathun wa hamu faqultu fi nafsi muta'ajjiban aiqadu umayya am niyamu fa in yaqadat fatilka baqa'u mulkin wa in raqadat fa inni la ulamu. Akamaliza, hajamaliza, maneno ni marefu na yafupisha. Mahala shahid na baitul qasid ni hapo. Njoo ya tafsiri haya maneno yanamaanisha. Alipomwona Abu Muslim al-Khurasani ambaye ndio alikuwa ndio kiongozi wa mapinduzi au thaura ya kuidondosha Daulatul Amawiya, yaathu fil ardi fasadan, ameshaanza maneno maneno, Chokochoko, uchochezi na kuwarubuni watu na kusema maneno juu ya daula ile. Alipoyaona yale, akapeleka barua kwa njia ya mashairi kwa kiongozi katika Daulatul Amawiya ambaye ni kiongozi wa mwisho, tumesema ni Muhammad huyu Al-Himar, ambaye Al-Marwan, Marwan ibn Al-Himar, Marwan ibn Muhammad Al-Himar, kwamba naona mimi chini ya jivu kuna fukuto, ara tahta ramadi, naona chini ya majivu, wa midha jamrin, fukuto la mkaa, kuna fukuta, yani kufukuta, naona alama ishara za kaa la moto linamemetuka na kutoa moshi, naliona, naona makaa ya moto, jivu chini yake kuna makaa ya moto na yanafukuta. Ara tahta ramadi wa midha jamri wayushiku, karibuni, very soon, wayushiku an yakuna lahu dhiramu. Sasa hivi muda mchache tu unaokuja moto utaanza kuwaka, mkaa huu utakuwa sio fukuto tena, moto utawaka. Kwa sababu mkaa ukiwa karibu kuwaka unauona, mkaa ukiwa karibu sasa kushtadi unaona zile ishara zake. Na yeye anasema wayushiku an yakuna lahu dhiramu, sasa hivi moto utaroroma, sasa hivi si muda mrefu. Lakini anasema in lam yutfiha uqalau qaumi, in lam yutfiha uqalau qaumi, ikiwa watu wenye akili, wenye maono, wenye kuona mbali, wenye busara, wenye hekima hawatokimbilia kuuzima ule moto. In lam yutfiha uqalau qaum, maanake katika qaum kuna watu wa aina mbalimbali. Sasa wapo wengine wanaitwa uqala, watu ambao wanasoma alama za nyakati, na wao wanaona mengi, wanaona mambo yanakuja, na wanaweza kukuambieni tunakoelekea ni kubaya. Msiwapuze aslan abadan watu wenye rai na kuona mbali. Bwana, wazee wamesema, na mara nyingi wengine wanakuwa ni wazee kwa kuwa wazee wana khibra na experience ya kuyaishi mambo na kukutana na mengi. Kwa hiyo wanapokaa wakasema, hapa usikae, usifanye, usitende, usije, usiondoke, usiseme. Fikiria mara mbili mbili mambo yako. Wayushiku an yakuna lahu dhiramu, karibuni hivi kutaanza kuwaka moto. Fa in lam yutfiha uqalau qaumin, ikiwa walokuwa na akili hawatowakamata mikono wakauzima ule moto, kana waqudaha juthathun wahamu, natija yake mtaona mili tu imetapakaa, imeshaungua moto kila kona, mtaona moto huo utakapofanya kazi. Akasemaje? Akasema fa inna an-nara biludaini tudhka, zinatosha njiti mbili tu kuwakisha moto. Njiti mbili tu zinaweza zikawasha msitu mzima, hata kama ni sehemu kama kisiwa. Angalia Hawaii namna ilivyoteketea. Moto unaweza ukadestroy the whole mantiqa, the whole place, ikawa ni huwezi ukafikiria kama kulikuwa kuna watu. Basi huyu anasema fa inna an-nara bil'udaini tudhka wa inna al-harba mabda'uha al-kalamu, hakika moto kwa njiti mbili huwaka mno, na hakika vita mwanzo wake huwa maneno. Vita mwanzo wake ni ugomvi, ni maneno, nipe nikupe, ukinipa kilo nitakupa kilo mbili na nusu, sikubali, siwezi kukaa kimya, hatukubali hivi, tumedhalilishwa.
Imetokea hili, yote yanatokea nao, na inawezekana yakawa kweli, lakini tatizo vipi unayahandle mambo? Itil buyuta min abwabiha, ziendee nyumba kwenye milango yake, sio kuta zake ukaparamie. Sasa maneno haya yapeleke kwa wanasiasa, na mimi sijazungumza kuwahusu wanasiasa, nimesema yanafiti kila pahali, kwa sababu membari yangu hii sio membari ya siasa. Hii ni membari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini tunaishi na wanasiasa, tunaongozwa na wanasiasa, ni majirani wa wanasiasa. Mambo haya yapo katika mitaa. Waambie hivi, fa inna an-nara bil'udaini tudhka wa inna al-harba mabda'uha al-kalam. Moto huwakwa kwa vijiti viwili tu, lakini pia vita mwanzo wake huanza maneno. Waulize wote arbabul harb, ile mibabe ya vita, watakwambia ilikuwa hivyo hivyo. Munawashat, kabla ya vita kuna vitu vinaitwa munawashat. Huyu karusha mkuki, huyu karusha jiwe, huyu. Sasa hivi vyote hivyo vinatanguliwa kwanza na maneno. Nini? Kwani nini? Kwani nini? Wewe ukiona vijana wameshikana mashati, kwanza imetangulia maneno. Ukiona mtu kapigwa kichwa kavunjika meno, kwanza kumetangulia maneno. Ukiona watu wamepigana, wameuana, fuatilia, utaona maneno, alinitukana, alinitusi, aliniambia hivi. Hayo maneno yanawezekana yakawa kwa ishara au yakatoka katika ulimi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alipoulizwa na Uqba ibn Amir al-Juhani, man najatu ya Rasulullah, man najatu, tutafanyaje ili tufaulu, ili tuokoke ya Rasulullah, tufanye nini? Mtume akasema, amsik alayka lisanak waliyasaaka baituk wabki ala khati'atik, rawahu Tirmidhi. Mtume akamwambia, kufaulu, unauliza kufaulu, kamata ulimi wako, zuia ulimi wako,